Lakini wale wa zamani walizititi baba ni yule nitakuwa naye, kama sisi wazazi, sisi baba zao tuko pale pale. Mimi Simba hata achinje sijui afanye nini, sihami, moja kwa moja ni Simba tu.
Unaambia nini sasa uongozi wa Simba kwamba Simba inapokuwa inateteleka, tumeona migogoro mingi inakuwa inatokea katika timu. Unawaambia nini sasa viongozi wa klabu ya Simba?
Jamani, viongozi, wanachama, sisi wanachama ndio tuna huzunika, lakini sasa nyie viongozi mkiwa na matatizo, nachoomba kwanza lazima kuwaridhisha wale wanaoumia wachezaji, wale ndio wanakuwa na imani ya kufanya bidii, lakini sasa mkiwavunja nguvu wale na watatetereka. Sawa sawa na mwanamke unaoa huyu, ukiona unakwenda huyu utakuwa hujafanya lolote. Lakini nachoomba jaribu kujirekebisha, wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, tuwe sambamba, kitu kimoja, tuchimbue hadhi yetu ya zamani, kama na miaka ile akina Mambo Sasa, sijui akina Mwaijibe, pale zilikuwa timu kulikuwa hakuna migogoro, sijui leo huyu kenda wapi, huyu kenda wapi, never.
Na mzee wangu, sasa tumeona jana klabu ya Yanga ilikuwa na sherehe zake. Ulisikia ile mirindimo ya mabomu?
Nisikia kutisha watu, wananchi waogope, wanatisha nini? Mwanamme vita mbele, usingoje kumshtua, labda ndio mizakati yao mazingaombo yao ya madawa, lakini ile mizinga lazima watu wastuke, wanamtisha nani? Ambapo wote ni wanaume watupu.
Kwa hiyo yani ile mirindimo haiwatishi?
Haitutishi wala mstuko wala kutetemeka, hamna. Ile sawa sawa ni debe tu pala pata, wanasikia mpaka huko mpaka huko, lakini linaitwa debe tu.
Wewe baada ya zile fataki kulipuka sasa, wewe ulihisi nini kimetokea?
Nilihisi wanatetemeka wale, wanatishia raia ili kweli hawa wanajeshi sijui nini, lakini Yanga bado mdogo sana kwa Prison, ambapo Yanga analelewa na Prison.
Kwa leo unaenda kuona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Leo ndio na mchezo mzuri sana. Prison wataniridhisha na nitapendeza sana kama tafanya maadili niliyosema. Sio hapa mweke huyu, hapa mweke huyu, yule unamdharau ndio mwenye maarifa zaidi kuliko namtegemea wewe. Hasa nalaumu sana wale makocha wanapanga panga kama viazi, wakiwa na kiazi kinene hiki basi hicho hicho ndio, lakini chukua na kile chembamba utapata manufaa ya kile kiazi.
Kwa makocha nao unawapa ushauri gani?
Na hapa ushauri wafanye kazi haki kibinadamu.